L'école numérique Mashindano. Kwa sasa tupo katika somo la Kiswahili usemi. Tulijifunza jana katika Kiswahili usemi juu, tulijifunza Jua na popo. Tuligundua kwamba Jua na popo ni hadisi na hatukubana vizuri. Kwa kuwa hatukubana vizuri, leo tena tutajifunza Jua na popo. Jua na popo jana tulisoma, sasa leo tena tutasoma mbele tuendelee. Jua na popo. Jua na popo walikuwa marafiki, wote wawili walikuwa na watoto. Siku moja mtoto wa Jua aliumwa mwili wote. Pale pale bila kusita, Popo akafika kuwatazama Jua na mtoto wake, akimchukulia mtoto wa Jua dawa yake. Mtoto wa Jua akapona. Basi Jua akamwambia Popo, rafiki yangu, umenisaidia vizuri sana, nami siku moja nitakusaidia hivyo. Juma moja haikupita, naye mtoto wa popo aliumwa mwili wote. Jua alikosa namna ya kumwacha mtoto wake, hivi akamtafutie mtoto wa popo dawa la kumponya. Baadaye mtoto wa popo akafariki. Wakati mtoto wa popo aliumwa mwili wote, Jua hakuonekana. Basi popo akahuzunika kabisa na akapatwa na hasira. Tokea siku ile popo akaapa kutoonana tena na Jua. Ni sababu ile haonekani kamwe mchana. Sasa tunagundua kama somo yetu ni ya kabambi sana, kisha tutaigabula katika vipande vitatu. Leo tutajua kipande cha kwanza, siku nyingine kia pili na ingine ya tatu, kisha tunamaliza. Mimi nasema kia kwanza. Katika hadithi yetu kuna watu wawili, kuna Jua na popo. Wote wawili walikuwa na watoto. Okay. Hadithi ya Jua na popo. Jua na popo walikuwa marafiki, wote wawili walikuwa na watoto. Siku moja mtoto wa Jua aliumwa mwili wote. Pale pale bila kusita, popo akakuja kuwatazama Jua na mtoto wake. Akamchukulia mtoto wa Jua dawa yake, naye mtoto wa Jua akapona. Jua akamwambia popo, rafiki, umenisaidia vizuri, nami siku moja nitakusaidia hivyo. Tunaishia pale kwa siku ya leo. Tumeona kama kuna watu mbili, Jua na popo, balikuwaka barafiki basana. Wote balikuwaka na batoto. Mtoto wa Jua akagonjwa, popo akienda kumutazama. Si wote tunajua sasa mtu anagonjwa tunapasha mtazama. Kisha Jua akafurahi sana kuona ameenda mutazama na anatafutia mtoto wake dawa, akamshukuru. Leo tunaishia pale, tutasema hii kwenye tulishia hii hadithi mbele ya watoto wenzetu. Leo tunaishia pale, mutaendelea mukisema nyumbani ili mujue vizuri. Merci de nous avoir suivis. Cliquez sur le bouton exercice pour vous évaluer.